Na timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets inajiandaa kwa mashindano ya dimba la WAFCON ambalo litaandaliwa nchini Morocco mwezi huu. Timu hiyo nasema kambini wako sawa na wanajiandaa na wanatarajia matokeo mazuri katika mashindano hayo ambayo yataleta pamoja vigogo wa soka wa kinadada barani Afrika.
We don't fear Morocco or Senegal or Algeria. Sisi tunajua tunaenda kuface opponents and tunajua tuko worthy the task, so we are very ready. Yeah.
Tournament ya World Cup, keepers ndio wamebeba teams most sana. Saves zenye wamepiga imeweka teams zao sana kwa moments. So mi naweza sema kama goalkeeping department, tunaenda kujaribu our level best, tujaribu kubeba team na kuwaingiza kwa game. Yeah.
I think niko ready. Pia team iko ready. Mi kama dogo pia niko tayari. So wacha day 25th tuende tuwakilishe nchi.
Not received their, of course, they've not received their last allowances for the past two matches. They need something to motivate them. They've asked that the president sees them off. Of course, that means something. It means, first of all, it means support. Then secondly, of course, President hucheza kama yeye. So I know we are also looking forward to see what is in store for us. We hope that we can be treated the same way as men were being treated. We hope that he can really rally the president and the leadership of the country, especially in the sports sector, can really rally funds behind us and give us good motivation.
Na.